Okay, sawa sawa. Kwa sasa tunaenda into our second topic, eh? Ambapo tunaongea kuhusu the cost of wedding in Kenya. What is your dream wedding?
My dream wedding, a very simple wedding, not very expensive, not si ati ile tutafanya harusi alafu bado tubaki na mashida baadaye.
Okay, approximate tunaona kama itakuja how much?
An average guy, yes.
Average 200,000.
Yeah.
200. Kidogo.
Ujue ni pro box.
Eh? React kwa hiyo nimeona umesema eh?
Nasema kwangu mimi hiyo ni mingi sana, lakini kwake 200,000 ni kidogo. Sababu kwangu mimi ni wakati ya harusi yangu ya kwanza, it was let's say back 1970 72. Sikutumia hata 10,000.
What is important in a wedding ni the person you are marrying. Are you marrying the right person? Hiyo ndo the happiness which you need. So me, according to ati how much I will spend, hiyo it doesn't matter.
It matters.
To me, it doesn't matter.
Pesa lazima Pesa ndio itaorganize
Me, I'm okay.
Na how about utumie 500,000 20, utumie 500,000, let's say 1 million, alafu in 3 months time mmewachana.
story yote. Hiyo kwenda hiyo church ni do. Alafu hakuna vile utasema ati sitafanya harusi very expensive since tuta break up. Hii break up si ati it's lazima watu wa break up. No, you can do that expensive wedding and live happily ever after. Si lazima break up.
Kama pesa iko.
But kama pesa iko unaweza eka, lakini when there is no money, unajua you and your husband nyi ndo mnafaa kukaa chini mfikirie ile life mtakaa after the wedding. Tunaweza eka wedding by the way kubwa sana, but at the end of the day hatubaki hatuna do.
Ule mtu anafaa wedding mtu ako virgin, both of you are virgin. But hakuna mtu ako virgin. So hiyo kuwed ni kujishow. You wed, you take a lot of money in wedding, and you see this money your wedding, you should plan for your future of your children. Maybe invest in education ya mtoto yako.
The G, is that not a wedding? A the G. So the meaning of a wedding, you should know what the meaning of a wedding is.
It's ceremonial.
Yeah, they should know.
Na huwezi compel somebody. You do it to your ability.
To what extent would you go to make sure you have that dream wedding? Kuna mtu wa South Cement aliuza kidney yake. Aliuza ama alikuwa anataka kuuza?
Kidney.
Yeah.
Kuna mtu alitaka kuuza kidney, alitaka kuuza.
Alitaka kuuza kidney. Imagine.
Ndio akuwe na very big wedding.
Because pressure ile amepewa na wife to be, my goodness.
Anyway, you know it's something that happens once in a lifetime. Hautaifanya tena, so you should try as much as possible to make it that day that you'll remember for the rest of your life. Go to that extent. Kama ni kidney unataka kuuza, lakini anyway, kuuza kidney.
But whose day is it? Whose day is it?
It's yours, mine.
Is it for you alone?
It's my day.
And we are getting married, the both of us.
Me and
Kwa nini, let me ask you, kwa nini uuze kidney ubaki una risk life yako juu ya wedding one day?
Pressure.
Hours.
Pressure.
Yeah, you can go to the extent, lakini si ya kuuza kidney.
Fiancé alimwambia, hey.
No.
Na JB, on that note, wacha tuone Finlay atatuchorea nini.
Yes. I hope the cartoons have better weddings than us.
Check out Finlay.
Borrow a little
JB, umeona hiyo?
Yeah. Yes.
Kali.
And I'll marry a cartoon.
Eh, they are less expensive.
Yes.
Okay, wacha niulize tukiendelea na hii mada, eh? Why do people feel compelled to spend so much on weddings?
That excitement is what makes people
Yeah,
Just A short time excitement.
to spend that much. Yes. Kuna show off. Eh?
Yeah, actually just show off.
You want ati uonekane ndio wewe umekuwa na ile wedding the best kabisa kuliko zingine. Ndio unaona watu wana spend that much.
According to the Bible, the moment you ask her, lakini yeye naona ako married, the moment you ask her, your girlfriend, will you marry me? Akisema yes, before God, that is when you got married to that lady. So what you do after, Maybe you are appreciating.
Your ceremony. Thank you, sir. Now I know. No.
There I understand the definition of a wedding. It's a marriage ceremony in public, mbele ya watu. Kujishow me I'm marrying this girl, I'm marrying this man.
I'm not single.
All the single ladies.
I'm not single, unaona.
Okay, what dictates how much you should spend on a wedding?
Familia ya mwanaume ndio hutoa na familia ya bibi kidogo wanatoa kidogo, wale inakuwa sherehe kidogo kule, wanapika huko kwa bibi na huko kwa bwana pia. Lakini katika lese tribe zingine, lese kama Wahindi na hivi, wanaume hakuna kitu wanatoa, women ndio wanaenda kumuoa mwanaume leo wanataka.
Peer pressure, your friends. Also, there is this fact of relatives. And There is also this fact of your ability.
The wife's relatives.
Eh? Because maybe if you are well up, why should you have that a simple wedding? Eh?
If you're well off, It's fine. It's like buying a new car, but yeah, sawa, show off. But sasa huyo anaenda anachukua loan. Eh? Hiyo ingine imebaki fundraising committee watoe. How? Would you support that?
You decide to do a wedding and then you load some people, because I have ever been a committee member of a wedding. So what happens is, you as committees, as the members of committee, you are given some amount to give. And if for example, you are a maid from the same same committee, you will see now your expenses. If you have children from the same same committee, they'll still be in the wedding. So by the end of the day, it's like you yourself, your wedding.
It's like most of the people wanafanya harambee na hizo committees kufanya wedding. Nafikiri kuna competition, hakuna mtu anataka kwenda the other way, kila mtu anataka kuwa na wedding and then unataka yako ikue better than the ile ingine uliona. So hata kama una pesa ya kutosha, inabidi ufanye ka committee ndio at least ufikishe ile pesa unataka kufanya wedding.
There's no need of fundraising. Kama unaamini kuoa, tuangalie culture ya sisi wa Africa. Babu babu zetu walikuwa kuna fundraising, ni mtu anaitishwa ng'ombe na hakuna hiyo receptions kubwa kubwa na nini. Ilikuwa mtu anatoa ng'ombe yake tano sita, bibi anakuja nini.
Lakini unajua sasa times have changed, maisha ngumu, na labda tu nataka kupea your wife to be that day. Kwa hivyo kwa nini usiite marafiki zako tu mwambie kujeni mnisaidie kidogo hapa tununue food?
The determinant of the cost of wedding is wewe mwenyewe, your status. If you know you're able to do a wedding, I don't think you need to call up your friends. It's like wanakusaidia kuoa. Again, in the next time unasika one of those who help you in wedding.
Ameponyoka na wife promotion. And I don't blame him.
Anakuja kata wife yako.
There's a case of a guy who married, eh? Alikuwa very simple wedding because hakuwa na pesa. Alafu after some time akakuwa sasa na anniversary ya pesa yake. Walikuwa wanaanguka ma bridesmaid wanaanguka na maparachute kutoka juu. You see, I support such a thing.
Which one?
Kama sahii US make enda tu kwa AG ama muende tu nyumbani nini nini, alafu ile siku utatengeneza yako, do an anniversary.
How can you cut costs kwa wedding yako ndo isikuwe ni very extravagant?
Ukifuata kitabu ya Mungu vile inasemekana tufanye wedding zetu, hakuna tena cost zingine zitakuwa. We just follow ile barabara ya Mungu. Lakini sasa kufanya wedding kubwa, jua pale kwa watu wengi ni shetani.
Ni kitu mnaongea na your best, mna agree mfanye simple, because there are people wamefanya very simple, wameombewa na they went and they are very happy mpaka saa hii.
Ununue kama ni gown, utafute gown at least si ati ni simple but yenye si expensive sana.
Una limit guests, si kila mtu ati pap ni ile wedding ya mpaka mtu anapita huko kwa njia na pop in. Si unaingia pale na kadi.
One should avoid taking loans in the name of weddings, because you see, by the end of the day, after the wedding, you yourself, you are the one who will incur the loss.
JB, I hope umepata wisdom.
Yes.
Na umepata maoni kabisa.
And I will share the wisdom with the rest of the people. First of all, in my wedding watu wanakuja na packed lunch.
Carry on.
Kitu ya pili, guest wanalipa entrance ya 250. Na kitu ya tatu, if you're out there, just know honeymoon itakuwa Uhuru Park.
Ah, Muliro Garden style.
Yeah.
That's Okay, sawa sawa.
For better or for worse.
Lakini kwa sasa tumefika mwisho wa matatu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Na mimi ni JB.
Kumbuka kesho tuko hapa na mada zingine mbili moto moto, so you can't afford to miss it. Na JB, wedding yako classic.
Yes.
Classic.
Yeah.
Okay, kwa sasa goodbye and God bless you.